Yes, habari gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania. Leo ni tarehe 31 mwezi Januari mwaka 2025, siku ya Ijumaa. Naweza nikasema Ijumaa karimu. Bwana, tunakwenda kumaliza mwezi Januari, mwezi wa lawama kwa staili kama hiyo hapo, taratibu kabisa ndo ambapo unaelekea mwisho mwezi wa lawama. Wengi tunauita hivyo kwa sababu viteteo huwa vinakuwa vya kutosha sana. Mambo ya Januari ngumu, Januari ngumu, tunapeleka watoto shule, so watoto wamekwisha kwenda shule, tunakwenda kufocus na vitu vingine zaidi. Achana na hayo ambayo yametokea mengine, swala la Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwenda Zimbabwe kwa ajili ya kutatua ya maswala au kujadili maswala ya vita ya Kongo na waasi wa M23. Ameshafika Zimbabwe kama kiongozi wa SADC. Hayo tunaachana nao pembeni hapo, lakini tutakuja kuya discuss zaidi. Lakini leo au muda huu hapa tuzungumzie zaidi kuhusu hili swala la lebo ya WCB ambao wametangaza kuhitaji wasanii sita ambao wanatakiwa kusaini mwaka huu 2025. Ndani ya miezi hii 11 au chini ya 11 tayari watakuwa wamekwisha saini wasanii sita katika lebo ya WCB. So what's going on ni kwamba kupitia ukurasa wao wa Instagram wameshare ujumbe huu hapo wakidai kwamba wasanii sita watasaini mwaka huu 2025. Maagizo kutoka kwake Liza, producer kutoka pale lebo ya WCB Wasafi Classic Band. Ujumbe ulikuwa unapita kama hivi ifuatavyo: fursa ya kujiunga na lebo ya WCB, yani Wasafi Classic Band. Tunatafuta wasanii wapya sita kujiunga nasi mwaka huu hapa. Ikiwa wewe ni msanii mwenye kipaji na una sifa zifuatazo, tunakukaribisha kutuma maombi yako. Soma vigezo na namna ya kutuma kazi zako hapo chini kwenye caption. Caption ni kama amini, vigezo viko kama saba hivi ambavyo vikubwa ameviorodhesha hapa kwenye hii post ya Instagram. By the way, nitakwenda kusoma kama ulivyo, sitaongeza wala sitoweza kupunguza. Then utaniambia kwamba je, vigezo hivi ni vigezo vyepesi au vigezo vigumu kwa hawa wasanii chipukizi. So kigezo namba moja ni kwamba uwe unajua kuimba vizuri nyimbo za aina tofauti tofauti, yani masuala ya singeli, gospel, taarabu ndio alichomaanisha hapo. Namba mbili ni kwamba uwe na uwezo wa kuandika nyimbo zako mwenyewe kwa ufasaha, sio masuala ya copyright. Tunajua tena yale masuala ya haki miliki, so unajua tena ni kwamba uwe na uwezo wa kutunga nyimbo zako mwenyewe au kuandika kazi zako mwenyewe. Kigezo namba tatu, uwe unajua kucheza. Hili ni swala la dance kama ambavyo wameweka kwa emoji kwamba uwe unaweza kudance, sio kwamba unakuwa unajua kuimba tu lakini kudance hauwezi. That's out of the business. Namba nne ni kwamba tuma nyimbo tatu ambazo zimekwisha rekodiwa as sound, bila shaka nyimbo tatu ambazo tayari umekwisha kuzirekodi au kuzishoot wanazihitaji, kwamba hicho ni kigezo cha nne tayari huo umekamilisha, unaweza kupata nafasi angalau ya kusainiwa katika lebo ya mzee mzima Simba la Masimba Dangote. Namba tano inasema kwamba tuma maelezo yako ya Instagram. No, kumradhi. Tuma maelezo yako kwa ufupi, yani profile. Jina, umri, mahali unakotoka. Namaanisha kwamba tuma details zako, wanasema personal details, PD, yani kwamba ina aina tofauti na CV, curriculum vitae. Na namba sita, tuma akaunti yako ya Instagram, unaweza kashare kama link. Tuma akaunti yako ya Instagram ili tuweze kukufahamu zaidi. Namba saba ni kwamba uwe raia wa Tanzania hapa hapa nyumbani. Ukiwa raia wa Kenya bana na una vigezo vyote hapo juu, basi nafasi utakuwa tayari umekwisha kuikosa. Namaanisha vigezo viko saba kama hivyo ambavyo nimeviorodhesha hapo juu, na tuma kupitia nambari ya simu ifuatayo ni 0674739353. Narudia tena 0674739353. Hii ni WhatsApp pekee, usipige simu. Usije sasa ukatuma normal calls au normal text utakuwa umesha confuse, utakuwa umejipunguzia sifa au vigezo vya kujiunga nao. Unajua tena, kwa mfano kama ushapiga wakati umeambiwa usipige, watakuzingua. Utaona mbona kama wewe ni shetani wa Yanga vile.